Yes, karibu sana AyoTV, na leo AyoTV iko Tanga, imegumiana bana na msanii Danzak. Amefika Tanga na amekutana na mapokezi ya nguvu hatari, lakini pia amepata nafasi ya kutembea tembea mitaani na nini, kuangalia wakina mama wa mama wa Tanga, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa huku na kuona namna gani pia ameweza kusaidia na vitu vingine. Tufahamu karudi nyumbani, kuna lipi amelileta huku Tanga. Boss, kwema?
Fido AyoTV kwanza asanteni sana.
Yeah.
Huku kwema kabisa, muru wa baridi.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana mzee.
Za safari kwanza ulikuwa da, lakini jana usiku mara mwisho umeonekana kwenye event da, ila leo asubuhi umeonekana hapa.
Yeah. Yeah.
Eh?
Mzee kazi kazi.
Kazi kazi.
Yeah, mimi kama unaonaga mara niko London na siku ya pili nasikia niko studio kwa Liza kwa Stukiz, inakuwa namna ile. Kwa hiyo kazi kazi.
Okay, na hichi kilichokuleta huku nyumbani ni kazi ama tu umekuja kwa ajili ni nyumbani kupumzika?
Nyumbani amekuja kwa ajili ya kwanza kusalimia ndugu jamaa marafiki, kusalimia mashabiki ambao wanatusupport sana, ambao tumekuwa tangu tumeanza muziki hatujapata nafasi ya kuja kuwaona, na vile vile tumekuja kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, kutoa misaada mbalimbali.
Okay, sawa. Na jambo gani tulitegemea kuanzia, kwa sababu leo tumeona mapokezi yamekuwa makubwa barabarani, pikipiki nini, na ukapita mahali ukaweza kugusa kidogo akina mama.
Yeah. Kina mama ni muhimu sana, kina mama, kina dada ni watu muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo badala ya misafara ya leo tulifanya kuzunguka kwa kujulisha watu kama tumefika tuko mjini, na nimeshukuru sana walivyonipokea. Tumeweza kufika sokoni tukaona kina mama, tukaweza tukasaidia, tukawapa nguvu kidogo na kuzidi kuwatia imani. Ila kuna jambo kubwa ambalo tunataka kulifanya kesho. Litakuwa ni swala zima la kutoa pedi kwa wanawake, watoto kike, wakina mama. Tutakuwa tunatembelea shule tofauti, tutakuwa tunatembelea hospitali, na vile vile tutakapoweza kufanikiwa kukutana na kina mama wengi, tutawasaidia kwa swala zima la kutoa pedi ili kusupport movement ambayo inapita sana sasa hivi, pedi bila VAT. Yeah.
Safi sana, kitu kizuri sana. Idea ilikuwaje ya kuja na hii?
Hii idea sema kweli inatugusa tukisikia kwamba kuna watoto wa kike wanaenda shule wanatumia vitu ambavyo sivyo sawa sawa, sio vizuri kwa afya. Hawana uwezo, hawajawezeshwa kufikia kuweza kufanikisha kupata pedi, na ni kitu cha msingi sana, kitu muhimu sana kwa mwanamke. Kwa mshauriana na timu ambaye tufanyeni hili jambo kwa sababu lipo na linagusa watu wengi na ni muhimu sana tuweze kufanikisha kina mama, kina dada. Mimi kama ni mtu ambaye nina dada zangu na mama zangu, naelewa umuhimu wa vitu kama hivi kwa wanawake. Kwa hiyo naomba lisiwe tu jambo ambalo nalifanya mimi, ila bali wasanii wenzangu na watu wote ambao wana uwezo waliingilie hili jambo ili tuweze kulifanya kwa ukubwa zaidi. Mimi naamini kama wanaume tunavyopewa vitu ambavyo ni kinga zetu sisi bure, wanawake sheria pia wapewe hizi pedi bure.
Okay.
Tuanze hapa.
Safi.
Yeah.
Ni kitu una support kwa 100% zitoke bure au bei ipunguzwe.
Yeah, bei punguzwe na ikiwezekana kwa ambao hawana uwezo ziwafikie bure.
Okay.
Naomba tunavyoanzisha sisi liweze kuwafikia wengi, liwaguse wengi, ili lizidi kutembea ile jambo ya.
Safi. Na tunaanza kwa shule, kwa hospitali ngapi amini au shule za watoto wa kike ngapi kuwagusa?
Kesho tuna safari ya shule tatu, ratiba nzima iko na uongozi na hospitali mbili, na kesho kutwa pia tuna ratiba ya shule mbili na hospitali moja kwa siku ya Alhamisi na Ijumaa. Jumamosi tutakuwa hakuna kazi, tuna mambo mengine ambayo yanaandaliwa na mtu wetu wa karibu ambaye ametupokea kwa nguvu sana, Arbab MB. Tunamshukuru sana kwa nguvu zake na mapenzi yake na upokezi wake.
Okay, nice. Na katika hizo unaweza kutushare na sisi kidogo tu pedi zinazoenda kugaiwa au misaada inaenda kutolewa, thamani yake labda imefikia thamani ya shilingi ngapi, na hiyo ukaona tu uweze kutoa baada ya kuguswa.
Tumefanya tufikie watu, tuweze kutoa pedi at least zisizopungua 3,000 na vile vile sabuni za kufulia za kilo kilo zisizopungua 1,000 kwa siku ya kesho na kesho kutwa, na tukiona kwamba itahitajika kuongeza siku kuweza kufanya mengi zaidi tutaongeza. Kwa thamani yake nadhani ni kwa bei ya sokoni inaeleweka.
Okay, kwa tupige tu wenyewe.
Yeah. Piga wenyewe ya. Kwa sababu unaambia unapotoa mkono kulia mkono kushoto usione. Yeah. Na vile vile unapotoa unafanya msaada usifanye msaada nusu. Haina haja ya kutangaza ni kipi ambacho umetoa au kina thamani gani, lakini msaada wote ni msaada ya.
Nice. Kitu kizuri kuja nyumbani ukafanya mazuri. Wategemee kwenye muziki wako ambao unaufanya utarudi na kitu gani kabla mwaka tujaufunga?
Kuna mambo mengi sana, mambo mengi mazuri sana ambayo yanakuja. Tumeshafanya mziki wetu tumeanza sisi kwa nguvu za kuweza kumintroduce Danzak internationally, vile vile locally. Kwa hiyo tumefanya track ya kwanza Falling, imefanya vizuri sana huku kwetu, imefanya vizuri West Africa, imefanya vizuri mpaka Europe na Middle East kwa Kwa ujumla. Track yetu ya pili Kichaa imefanya vizuri sana nyumbani. Then tukaja na Loko ambayo imekwenda mpaka tumeshoot Nigeria, imepokelewa vizuri kwa nguvu nyingi sana Nigeria. Track ya mwisho tuliotoa juzi na Country Boy pamoja na King Chiwa Go Down Low iko vizuri, imeanza kuingia kwenye chat, watu wanaipokea. Tunaomba sana watu waendelee ku request, ila kuanzia sasa nimeomba sana timu mwaka huu mpaka ukiisha tuweze kutoa at least kazi tatu ambazo zitakuwa ni Bongo Flava iliyokamilika, ili watu wajue kama hafanyi tu mziki wa nje, ila sasa amekuja kuonyesha uwezo wake kuweza kufanya Bongo Flava. Wanasema wanataka waimbiwe, tutawaimbia.
Okay.
Yeah.
Safi. Na mwingine, kuna siku nilikutana na mtu akamwambia jamani, ni rubani hivi alishai kuwaza kuja kufanya kuendesha ndege za hapa ndani, uje uendeshe siku moja, hata waendeshe watu wa Tanga, yaani washuhudie unaendesha afu ukafanya hata performance ndani ya ndege na nini.
Unajua kwenye swala zima la aviation kuna security nyingi sana. Ni transportation scheme ambayo iko very very secure. Kwa hiyo huwezi kusema utaweza kufanya tu, lakini mimi natamani niweze kurusha ndege ndani ya Tanzania, na ndege inayorusha mimi ni Dreamliner, na huku pia Dreamliner ipo tayari, ATCL alionayo, big up sana Mheshimiwa Rais, na imani zitakuja nyingi tu na nafasi zitakuwepo. Huwezi jua, pengine kesho kesho utasoma na Danzak na ameshuka Tanga hapo na Dreamliner, afu anapiga show yake, alafu anageuka anaondoka tena. Yote inawezekana, kwa Mungu ni madogo sana.
Safi.
Yeah.
Wataona mabodyguard watatuuliza, na yeye anajilinda nao ni show off ama ni nini?
Wanasema Mungu ndo anayemlinda mtu, lakini kuweza kujiwekea pia sio kwa sababu ya ulinzi tu, ila kuweza kuweka ile mazingira kwamba unajua kuna wakati watu wanatamani wawe karibu na wewe zaidi, na unapokuwa umati ni wa watu wengi wengi sana, inabidi una msaada kidogo. Mtu kama mimi ambaye gym hainihusu husu sana, uongozi umeona huyu bwana inabidi tumsaidie saidie ili awe anaweza kupita kwenye umati kama ilivyotokea leo sokoni kule mtaani kwa tunapita. Kwa hiyo na imani naona sio kwamba sina sisi ni usalama, niko Tanga, hakuna mji wenye usalama kama hapa, ila tu ni kuweza tu kuhakikisha mambo yanakwenda kwenye mstari, organization iwe sawa ya.
Sawa. Wataniuliza nimekutana na wewe nisipokuuliza hili la Wema.
Yeah.
Last time tulizungumza na tukategemea kuna kitu kitakuja, akaingia kwenye matatizo na baadaye Mwenyezi Mungu akamsaidia. Tutegemee lipo linakuja ama ilikuwaje? Na kipindi yuko kwenye yale matatizo ulipata nafasi ya kuona kumfariji?
Kupata nafasi ya kumuona sijaona, lakini tumewasiliana, nimempa pole na nimempa motivation pia. Unajua hakuna Mungu akupi mtihani ambao hauwezi. Mungu akupa mtihani ambao anajua kabisa wewe unauweza, na amempa na amepita, amemvua. Kwa hiyo first of all tumefurahi kusikia lile jambo limekwisha, and then swala zima la kuwa kama kuna jambo, mimi na Wema ni washikaji, tuko very close, we are friends, na support na timu ya Wema nzima inamsupport Danzak. Kwa hiyo namshukuru sana kwa nguvu na mapenzi aliyotoa. Zaidi ya hilo, wacha tubaki marafiki kwa sasa ya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Neno moja kwa watu wa Tanga kwa haya mapokezi ambayo leo yametokea na hii kitu ambayo kubwa kabisa, kwa sababu ni kitu kubwa. Unajua kusimama mama ukakukimbilia na nini unaweza kutoa kitu kama 100,000 na kuweza kuitoa ni kitu kikubwa.
Tanga naomba munipokee, nipo nitakuwepo siku kadhaa. Naomba tujumuike, tuwe pamoja, na vile vile tupeane hizo support na love, so kuna kazi nyingi zinakuja. Nipeni nafasi niweze kuwakilisha Tanga kwa Tanzania, kwa Afrika Mashariki na kwa Afrika nzima. Nitashukuru sana kwa love. Nipo, nitakuwepo, tujumuike, tukutane Tanga.
Yupo, atakuwepo, tujumuike, tukutane Tanga. Amekuja na vitu vizuri, msaada kwa watoto wa kike amemention hapa. Kwa ni sisi kujitokeza kumpa support kupitia muziki wake. Akifanikiwa zaidi atakuja na mengi mazuri zaidi ya kuwagaia wananchi, haswa hapa nyumbani hapa Tanga. Ni msanii Danzak ameshare na sisi kupitia hapa AyoTV. Kaa karibu na sisi masaa 24, mimi niko Tanga na ripoti live kabisa. Naitwa Mr. Dambwe Dambwe Video Vidox, niko na Edwin TZA.